Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema serikali itahakikisha barabara zote zilizopangwa kutengenezwa kwa kiwango cha lami zikiwemo za mkoa wa Katavi zinakamilika kwa wakati. Profesa Mbarawa amesema hayo mara baada ya kuwasili mkoani Katavi na kuzungumza na uongozi wa mkoa wa Katavi, huku akitoa wito kwa wakandarasi kumaliza kazi zao kwa wakati. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi na ripoti zaidi.
Safari ya kutoka Uvinza mkoani Kigoma mpaka Mpanda mkoani Katavi ikaanza na kukamilika ofisi ya mkoa, ambapo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano anatoa ujumbe huo kwa Watanzania na Wanakatavi kuwa serikali imetenga zaidi ya trilioni 1 kwa mkoa kwa barabara zote za halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara zote kama nilizozitaja tutahakikisha serikali sasa hivi tunakusanya mapato kuhakikisha wakandarasi hawasimami tena, na barabara zote hizo ambazo ulizitaja tutazijenga kwa kiwango na kwa wakati unaostahili. Na kwenye serikali hii tunaambia wakandarasi saa zote, kila mkandarasi lazima ajenge kutokana na viwango tulivyokubaliana. Kama mkandarasi ameshindwa, mlango alioingilia ndio atakaotokea. Lazima tufanye kazi kwa viwango. Kilomita moja ya barabara tunalipa takriban shilingi bilioni 1. Sasa ukipata mtu akichakachua barabara, baada ya mwaka mmoja miwili, barabara imebomoka.
Akizungumzia ukarabati wa miundombinu ya reli na upatikanaji wa usafiri huo, Profesa Mbarawa anasema
reli hiyo itaanzia Dar es Salaam, itakuja Isaka, itatoka Tabora, Tabora itakuja Mpanda, Mpanda itakwenda Kemea, alafu upande mwingine itatoka Mpanda, no, sorry, Tabora, Tabora itakwenda Kigoma, alafu Kigoma Uvinza, Uvinza itakwenda Msongati. Tutaka kujenga reli hiyo, hatujajua itaanza lini kwa sababu ni mradi mkubwa ambao utachukua takriban dola za Kimarekani bilioni 7. Ni mradi ambao haujawahi kutokea kwa Tanzania toka tupate uhuru.
Je, ni kiasi gani kilichotengwa kwa matengenezo ya barabara?
Kwa mfano, kuanzia mwezi Novemba 2015 mpaka leo hii kwenye mkoa wako tumeleta takriban bilioni 1 milioni 695. Pengine pesa hizi hazijafika zote kwa sababu pesa hizi zinapitia kwenye TAMISEMI. Inaonekana pengine zimekwama, lakini mpaka kufikia sasa hivi lazima iwe mmepata karibuni bilioni 1.695.
Awali akitoa changamoto za barabara hizo, mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga anasema
tegemea barabara. Vile vile, Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto kubwa ya fedha za miradi ya barabara na madaraja kutokufika kwa wakati na kusababisha ucheleweshaji wa kazi za kuleta adha kwa wakandarasi na wananchi wa mkoa wa Katavi pale ambapo barabara zinapoharibika pasipo kufanyiwa matengenezo kwa muda mrefu.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.